Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Elena Nisetas Kilawe, ninaishi Arusha, ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga. Miaka ya nyuma iliyopita, nakumbuka nikiwa na miaka 23 nilikata period ghafla. Nilizunguka hospitali nyingi sana. Yaani mpaka ikafikia sehemu nikasema ikijisikia itakuja. Isipojisikia isije, nimechoka. Kwa sababu nimeshaenda kwa maspecialist wote. Ila nimekuja kwa dadi, hata ndugu zangu wakawa wanajua, marafiki zangu wakija kwangu naambia kabisa njoeni na pedi zenu. Usije ukaja kwangu ukahisi utakuta hivyo vitu kwangu, sina. Hayo ndo maisha nilokuwa naishi. Sasa mwaka huu hapa tarehe 31 Januari nimebleed mpaka tarehe 19 mwezi wa pili.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Piga makofi kwa Yesu Kristo kwa sababu ya jambo hilo ambalo Yesu amelifanya. Haleluya, haleluya.
Time for deliverance.
I need to be free. I need to be free. I need to be free. Oh, I need to be free. Oh yeah, I need to be free. Somebody say yeah. I need to be free. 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 I need to be free, Lord. I need to be free. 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 I need to be free.
Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Amen.
Yes, na kwa sababu nilishaona itakavyojisikia ndo hivyo hivyo, kitu ambacho ushakuwa nacho mpaka umekikatia tamaa. Nikasema sitahangaika tena. Ndugu zangu wote wakawa wanajua, mama yangu, yani ndugu zangu wote, marafiki zangu wakawa wanajua. Na wengine wakiona wanashtuka, wakati mimi hata nikimwambia mtu naona tu kawaida, sishtuki, naona tu ni kawaida. Ila Mungu wa mahali hapa namshukuru sana, maana ameniletea kwa wakati ambao sijatarajia.
Ongeza makofi kwa Mungu wa mahali hapa anaitwa Mungu Neno. Haleluya. Yesu Kristo Mwokozi. Karibu.
Wiki hii hapa nimekuwa so surprised na matendo ya Mungu, kwa sababu ninakofanya kazi huwa ukimaliza contract unapewa gratuity, lakini ile gratuity unapewa ukiomba, na pia unaweza ukaomba ukaambiwa for now we don't have fund. Kwa hiyo inabidi
Kwanza utufafanulie, maana umetuacha njia pana. Wengine hatujui hicho kitu ulichokitaja ni nini.
Unaweza
Gratuity hiyo ni nini?
Gratuity ni kama asante ya kutumikia shirika.
Hallelujah.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaomba pia ukaambiwa kwa sasa hatuna pesa, kwa hiyo usubiri. Lakini mimi nimeshangaa sana. Nimelipwa, kwanza sijamaliza contract vizuri. Maana contract inamaliza tarehe 4, ila nimelipwa bila kuomba.
Pigia Yesu Kristo makofi. Ongeza makofi kule nyuma kwa Bwana Yesu kwa ajili ya jambo hilo alilolifanya. Unajua si kuna miujiza mingine, lakini sio miujiza ya mtu kukupa fedha asiyomjua Kristo. Huyo ni Yesu tu anaweza kufanya. Hebu ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Pigia Yesu Kristo makofi. Hiyo kitu inafanyika contract ikiisha, alafu unaomba. Lakini wewe Mungu amekufanyia kabla hujaomba.
Yaani kuna mfanyakazi mwenzangu ambaye aliomba na pia contract imeisha na pia hakulipwa yote. Yaani alipewa tu kidogo. Mimi contract haijaisha, sijaomba, nimepewa.
Hallelujah.
Huyo ni Jehovah Wedi. It's not me.
Hallelujah. Huyo ni Jehovah Wedi. Na kama unampenda pigia tena makofi, mpigie makofi, pigie makofi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio hivyo, ninamshukuru Jehovah Wedi. Ushauri wangu ni huu hapa.
Yes.
Najua watu wengi waliookoka hawawezi kustiki sehemu moja.
Kwa sababu wanapenda miujiza sana kuliko kumjua Yesu. Tafuta kwanza kumjua Yesu.
Pigie Yesu Kristo makofi. Pigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya siri hiyo. Anasema watu wengi hawawezi kutulia mahali pamoja wakaabudu kwa sababu macho yao yanatafuta muujiza. Akiukosa muujiza anaenda mahali pengine. Anasema tulia.
Tafuta kwanza kumjua Yesu. Miujiza itakuwa sehemu ya maisha yako.
Haleluya. Asante Yesu kwa ajili ya neno hilo.
Matatizo yanaweza yakawepo kwa kila mtu. Lakini mimi ninachoamini, inapofika sehemu unalisahau tatizo lako. Yaani unapofika mwisho wa kutumia nguvu zako ili kujikwamua, hapo ndipo Mungu anapoanzia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda huu wa ajabu ambao Mungu amemtendea huyu dada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.